Msanii D-Voice amejikuta akizama kwenye mahusiano mapya na mrembo ambaye ni Video Vixen, lakini pia huyu ni modo, namzungumzia Rahma Haruba ambaye siku za nyuma kidogo ilikuwa inasemekana kwamba anatoka kimahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, lakini hiyo haikuwa official sana mpaka ikapelekea wakati dada yetu Zuhura shemeji yetu ikafika wakati akagombana na kabisa na Diamond Platnumz kwa sababu ya huyu, inasemekana hivyo, lakini wakayasettle out, sasa hivi wako sawa. Siku tatu siku mbili za nyuma kidogo, msanii D-Voice alilalamika juu ya mpenzi wake ambaye ni Lulu Diva kumwacha na kwenda kumchukua mpenzi aliyekuwa wa Hamisa Mobetto back in the days, ambapo sasa hivi kama kapo hivi imetengenezwa kati ya Lulu Diva na aliyewahi kuwa mpenzi wa Hamisa Mobetto siku za nyuma hivi. Siku ya jana ilikuwa poa sana kwa sababu D-Voice ndo aliposti kwa mara ya kwanza kupitia mtandao wake wa Snapchat, right? Ambapo ukienda sasa hivi kupitia mtandao wake wa Snapchat utaweza kuzikuta hizo picha kati ya D-Voice akiwa na mpenzi wake Rahma Haruba. Lakini kwenye upande wa Instagram imepostiwa na mtu anaitwa Juma Lukole, mtu ambaye amekaa kimbea mbea na atoa stori za umbea. Sasa amewaletea hii kitu waungwana wa Instagram na kusindikiza caption ambayo imewaacha watu hoi kabisa. Anasema hivi: jamani, huku ni kwa moto sana uwi, akaweka emoji fulani hivi za kunyosha mikono. Rahma ndiye mama wa mjengo, ujauzito umetoka, familia ya D-Voice uwaambii kitu kuhusu Rahma, akaweka emoji za kucheka. Katoto kakitenga chai kanapiga msamba mbele ya baba mkwe. Unaona sasa haya maneno, kisha akaweka emoji ya kucheka. Hii caption of course imewaacha watu wengi sana kwenye kicheko, right? Na hii caption inaonyesha kabisa kwamba hawa wawili kati ya Rahma Haruba pamoja na D-Voice Jini wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Nilijaribu kupitia comment nione ndugu zangu wanasemaje. Niliona comment ya kwanza kabisa ni ya kwake mwenyewe D-Voice, ambapo yeye ameandika hivi: I love you to baby na tunedo, akaweka emoji ya mideko. Hichi anachokiandika D-Voice hapa ni line ya kwake msanii Doto Magari anaitwa Dogorema. Kuna wimbo wake moja kati ya line anaimba hivi. Sasa hiyo line imetrend sana. Alichokitumia D-Voice hapa ni kwamba sawa, yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyo Rahma Haruba, kwa maana hajakataa hapa kwamba hayuko kwenye mahusiano. Kitu ambacho amekiandika hapa dhahiri shairi kabisa inaonyesha ni kwamba huyu D-Voice Jini yupo kwenye mahusiano na Rahma Haruba. Cox dawa yao anasema ya ndo muda wake wa kunoa chalulu, afu akaandika hivyo tu. Huyu ni Cox dawa yao, ni moja kati ya wana mitandao ambao wanaacha comment nyingi sana, lakini pia wanapendwa na watu wengi kwa kuacha comment yake. Huyu anaitwa Queen, yeye kaandika hawa wamependezana wote, warefu kama mshumaa ya Pasaka wembamba kama nyuzi za sweta, basi hadi raha, akaweka emoji za kucheka. Maskini ya Mungu, Queen amekukosea nini? Anyway, comment ziko nyingi sana, hata wewe pia unaweza kuacha comment yako hapa, right, juu ya hili penzi jipya kati ya Rahma Haruba pamoja na D-Voice Jini. Wewe umelichukuliaje? Na ukumbuke ya kwamba huyu Rahma alishahusishwa kutoka kimapenzi na Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz. Oya, ilikuwa ni sauti ya bilionea ikikufahamisha kuhusiana na penzi jipya ambalo lina trend sana mjini sasa hivi kuhusiana na D-Voice Jini pamoja na Rahma. Bye bye.